Kwa nini? Fedheha. Lakini huyu mwingine, alhamdulillah jamani, alhamdulillah. Ya miezi mingapi mwenzangu, utaona wanafurahika. Tayib, anaendelea anasema rahimahullahu ta'ala, walam yaj'alillahu ma'asiyatahu sababan ila khairin qat, hakuwahi kujalia Allah maasia, jambo la kumuasi yeye, eti ni sababu ya kupatikana kheri fulani. Haijawahi kutokea kwamba kuna kheri ameiweka Allah, lakini ili uipate kheri hiyo ni upitie jambo la kumuasi Allah. Qat, haijawahi kutokea. Walau alima alfajiru ma fil afafi min alladhati wassururi, anasema rahimahullah, na lau angelifahamu mtu muovu mzinzi huyu, angelifahamu ile raha, starehe, faida mbalimbali zinazopatikaniwa katika kujizuia na zinaa na kufanya mambo hayo katika njia ya halali, angefahamu zile raha zinazopatikanwa huko ndani. Waulizeni watu walio kwenye ndoa, to wanajua. Watu wanakatazwa uzinifu, walioko kwenye ndoa wanahimizwa wafanye, na wanalipwa ujira, wanatajua aya hadithi za ujira. Wanahimizwa wanawake wajipambe kwa ajili ya waume zao, watengeneze mazingira ya jambo hilo kufanyika mara kwa mara huko ndani ya nyumba. Anasema rahimahullahu ta'ala, wanshirahi sadri, na raha ya kifua, wa tibi alaishi, na uzuri wa maisha. Maisha kwamba wale mabinti angalieni, tayari kishanusuriwa, yuko ndani ya ndoa. Na ndio maana wale watu wacha Mungu huomba aolewe, mpaka kwenye sijida unakuta binti anaomba anusurike, kisha nusurika, alhamdulillah, anamuhimidi Allah, anamtii mume. Kwa nini? Wewe ushawahi kuona mtu eti kwenye sijida anamuombea mzinzi wake? Lakini mwanamke anamuombea mume kwenye sijida, anaamka usiku kama ni mume anamuombea mkewe. Kuna mzinzi gani ana ujasiri huo kwamba kwenye sijida eti anamuombea mzinzi wake? Allah amuhifadhi. Amuhifadhi nini sheitani? Wao wanajijua wapo katika uovu. Kwa hiyo ile dhiki ya kifua, hawana raha watu, wanatembea tu. Tunaona wanajichekesha chekesha, eti wameshikana mikono, sijui wako bichi, sijui wako wapi, sijui wapo klabu, wanajichekesha chekesha, lakini watu wanaishi katika madhila, hawana raha. Anaendelea rahimahullah, anasema la raa anna alladhi fatahu min alladhati adhafun adhafun ma hasala lahu da rabaha alaqibata walfawz bithawabi llahi wa karamatihi. Achana na thawabu ambazo watu wanazipata, wameahidiwa pepo watu, kupata watoto, wakawaombea watoto wao wawe wema na mengineyo. Qala al-allama at-Tahir ibn Ashuri rahimahullah, al-Imam ibn Ashuri anasema inayatu al-islam bitahrimi zina, mkazo wa Uislamu katika kuharamisha zinaa, lianna fihi ida'ata an-nasabi. Sikiliza madhara mengine haya. Uislamu umetia mkazo katika kuharamisha zinaa kwa sababu ndani ya uzinifu kuna kupoteza nasaba. Mtoto mzinifu hana mtoto bwana. Walwaladu lilfirash, mtoto ni watandiko, hana mzinifu mtoto, hanasibishwi kwake kisheria, wala hamrithi, sio baba yake huyo kisheria, sio baba yake, haruhusiwi kunasibishwa kwamba huyu ni Musa mtoto wa Ali. Anasibishwi huko, hana haki hiyo, wala akifa hawarithiani. Kwa hiyo ile nasaba inakatika kwa sababu ya uchafu wa zinaa, jambo ambalo watu walikuwa na uwezo wa kuliendea kisheria. Watoto wakapata nasaba nzuri yenye muunganiko na wakawa wanajisifu watu kwamba wanijua mimi bwana, mimi ndo fulani, mtoto wa fulani, mtoto wa fulani. Nasaba imenyooka kwa sababu watu wamezaliwa ndani ya ndoa. Wa ta'arid an-nasli lilihmali in kana zina bighairi mutazawijatin, na kupuuzwa kile kizazi.
Wale watoto wanaozaliwa na mzinzi huwa ni watu hawana malezi. Utasikia mara wanalelewa na bibi au wanalelewa na mama, na mama ndo huyo kishafukuzwa kwao na mgahawa wake. Hao mabinti zake ndo kawazaa kupitia uzinifu, nao wanamsaidia kuuzauza hapo. Wakisha kuwa kidogo tu hivi, na wenyewe wanaanza kufanya uchafu. Ndio utawakuta wale wahuni wale, anajisifu kwamba kwenye mgahawa fulani kafanya uchafu kuanzia na mama yao na wale mabinti wote. Haya mambo yapo kwenye jamii. Kwa ihmal katika nasli, kile kizazi kinakuwa hakina usimamizi maalum. Matoto mavuta bangi, matoto mitaani, wakabaji hawa, kufuatilia mara nyingi ni watoto wa zinaa. Hawa mabinti mabamedi wenye kujiuza wasiokuwa na mbele wala nyuma, ni nadra kumpata mtoto anafanya hayo aliyezaliwa na baba na mama na akalelewa chini ya usimamizi wa baba na mama. Mara nyingi ni vijitoto vya zinaa vimelelewa na mama peke yake au kimepelekwa kwa bibi huko. Anaendelea rahimahullah, anasema wa huwa khalalun adhimun fil mujtama'i, na ni kasoro kubwa kabisa kwenye jamii. Jamii ambayo ina jambo hili la zinaa ni jamii yenye kasoro kubwa sana. Hata familia usikia pale bwana wale ni wazinifu, ni kasoro tayari hiyo. Hata watu wenye kutafuta wake au kutafuta waume wakishasikia familia fulani hawajatulia, wanatumia lugha ambayo inaeleweka mitaani, familia ile bwana hawajatulia, tayari ni kasoro kubwa kwenye jamii. Walianna fihi ifsada nisa, na katika zinaa kuna kuwaharibu wanawake. Wanawake ndio wanaoharibika zaidi na kudhurika, ijapokuwa wenyewe utawaona wanajifanya hamnazo, ndio wanaambia vinguo vieleweki, wanaambiwa hawaelewi, mara tayari keshapatikana huyo, anaanza kuhangaika, wewe si uliambiwa? Halafu huyo aliyemharibu haonekani, sikia kesha hama Shinyanga hapa, yuko huko anaendelea kufanya uchafu na wengine huko. Ala azwajihinna, kama ni wake ambao wako ndani ya ndoa, kule kufanya uzinifu na watu wa nje huwa kuna waharibia, kuna waharibu wale wanawake, wanakuwa sio watiifu kwa waume zao. Miongoni mwa alama au sababu za mwanamke kumkosea adabu mumewe ni pale anapokuwa anafanya uzinifu na wanaume wengine wa nje. Anakuwa na waheshimu na anawaona wa maana wale, na anamdharau mumewe. Na haya yako wazi. Mara nyingi mwanamke akiwa ni nashiza, hana adabu, mfuatilie vizuri, hakuna salama hapo. Wal abkari ala awliyaihin, pia kwa mabikra, kwa maana mabinti ambao hawapo ndani ya ndoa, zinaa huwa inawaharibu na kuwafanya wasiwe na adabu kwa mawalii na wasimamizi wao. Walianna fihi ta'arrud almar'ati ila alihmali bi'iradi an-nasi an tazawujiha, lakini pia jambo hili huwa linampelekea mwanamke anakuwa anapuuzwa, hakuna anayemuwaza eti amuoe, linamharibia mustakbali wake. Akishafahamika tayari ni mzinifu, hakuna mtu anayewaza eti awe mke. Mke wapi? Watu wanakuwa wanawaza tu kwamba wamchezee basi, lakini ikifika muda mtu anatafuta mke sasa, atatafuta huko binti aliyetulia. Tena wengine hawana adhabu, vijana wanakuja humu humu kwenye marakizi za dini, shehe bwana, nataka kuoa, nitafutie binti aliyetulia mwenye dini. Wewe hiyo dini unayo na kutulia umetulia, kwa nini usiwaoe hao uliowachafua? Huwa hawaolewi wanawake wazinzi, ni watu wa kuchezewa tu. Akikaa mwenyewe adanganywa, sijui kadha, mara kanunuliwa hili, mara kanunuliwa simu. Huwa hawaolewi. Kuna waharibia ile sifa ya kuwa wanawake wenye kuweza kuingia katika ndoa. Anasema rahimahullahu ta'ala, anasema wa talaqi zawjiha iyaha, na zinaa huwa inasababisha mume kumwacha mke wake. Walima yansha'u 'anil ghairati min alharaji wataqatuli, na miongoni mwa madhara ya zinaa ni magomvi na hata kuuana. Watu wanasikia kwenye vyombo vya habari katika mauaji, vitu vinavyoongoza kwa watu kuuana, utasikia ni wivu wa kimapenzi na ushirikina. Huyu Katembea na mke wa huyu, huyu katembea na mume wa huyu, utasikia mtu kanyweshwa sumu, mwingine kakatwa mapanga na kadha. Nini madhara ya zinaa? Mpaka watu wanauana au watu wanakuwa wanawindana mitaani kwa sababu ya ujinga wako, umeshindwa kutulia huko. Washagunduana wanaume huko wanawindana kwa mapanga. Qala al-allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, Imam Al-Uthaymeen asema al-iffatu min asbabi nuri al-qalbi, kujizuia na zinaa, ule usafi ni katika sababu za nuru ya moyo. Moyo unakuwa na nuru, nuru ya moyo. Mtu hata akizungumza unamwona hapa kazungumza mtu wa maana, ana nuru katika moyo wake, ana uaminifu. Ukifanya naye hata jambo kama la kidunia, la biashara na kadha, ana ile nuru na huruma na utu anao, sababu ya nuru yake katika moyo. Wa anna dhiddaha wal fujur, na kinyume chake ni uovu. Min asbabi dhulmati alqalbi, ni sababu ule uovu ni sababu ya giza katika moyo. Walidha kana ta'thiru zina sawa'un kana bil'aini au birrijli au bilyadi au billisani au bilfarji ala alqalbi wa ala nuri alqalbi a'adhama min ghairihi wa ta'thiru al'ifati fi nuri alqalbi ablagha. Nasema rahimahullahu ta'ala, na ndiyo maana athari ya zinaa ni mamoja ni zinaa ya macho, sababu kuna zinaa ya macho. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira ametaja kwamba viungo pia vinazini, na ndio maana imeamrishwa ghaddu albasar wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum. Pia kaamrishwa qul lilmu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihinna ila akhir alaya. Kwa hiyo viungo pia vinazini. Kuna zinaa ya macho kama alivyosema alayhi salatu wasalam, kutiba ala ibni adama nasibuhu min zina, ameandikiwa mwanadamu fungu lake katika zinaa. Mudrikun dhalika la mahalata, ni mwenye kulidiriki hilo, hana namna. Alainani zinahuma an-nadharu, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, macho mawili zinaa yake ni kule kutizama, kuangalia angalia mambo ya haramu ni zinaa ya macho. Ndio maana ikaamrishwa watu wainamishe macho yao chini. Ukiangalia macho yamezini hapo, na ndo macho hukosa nuru. Watu kesho kwenye masimu yao na ma TV wakaangalia maigizo ambayo ndani yake watu wanatembea uchi mwanzo mpaka mwisho, na mtu akakaa kwenye nyuma ya TV masaa mawili anaangalia maigizo ambayo ndani yake ni uchafu mtupu, katoa macho, hapepesi, macho yanakosa nuru. Hiyo ni zinaa ya macho. Ndio utasikia mara anaumwa na macho, mara na miwani, miaka 50 keshapofuka, nuru Allah ameiondosha kwenye macho yake. Wal udhunani zinahuma alistima'u, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, na masikio mawili zinaa yake ni kule kusikiliza. Mtu akazungumza na akasikiliza sauti za wanaume wa kando, ile ni zinaa ya masikio, na Allah huondosha nuru ya masikio. Si mtu asikii vizuri, anasikia lakini nuru ya masikio yake hakuna. Walisanu zinahu alkalam, na ulimi zinaa yake ni kuzungumza. Angalia, viungo vyote vinafanya zinaa. Kule kuzungumza watu wakajibizana, wakalegezeana sauti, ulimi huo ni zinaa yake. Waliyadu zinaha albatshu, na mkono zinaa yake ni kule kugusa au kushika. Warijlu zinaha alkhuta, na mguu zinaa yake ni zile hatua anazozipiga mtu kuendea jambo hilo kule walikoahidiana wakutane, zile hatua anazozipiga ndio zinaa ya miguu yake. Wewe kwenda mtu ni mzinzi kuanzia kichwani mpaka miguuni, viungo vyote vinafanya zinaa. Walqalbu yahwa wa yatamanna, na zinaa ya moyo ni kule kutamani, kupenda na kutamani moyo. Wayusaddiqu dhalika alfarju au yukadhibuhu, tupu ndo itakayo sadikisha au kukadhibisha. Yani tupu inakuja kumalizia tu, lakini mtu keshaanza kuzini tangu mwezi uliopita.
Kwa masikio, kwa mikono, anachati naye usiku, ni zinaa tupu. Waliyadhu billah. Kwa hiyo al-Imam al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anasema taathira ya zinaa ni mamoja, zinaa ya macho au ya miguu au ya mikono au ya ulimi au ya tupu. Taathira yake kwenye moyo na kwenye nuru ya moyo ni kubwa kuliko taathira yoyote ile. Hakuna jambo linachafua na kuharibu moyo kama uzinzi, na hakuna jambo linausafisha moyo unakuwa laini kama kujizuia na zinaa. Na ndio maana watu akikuta binti hata kama hana dini kiivo, lakini akisifiwa kwamba huyo binti bwana katulia, hajawahi kuonekana na mambo ya ajabu ajabu, utamuona mtu anapata ujasiri kwamba huyu mimi namuoa hivyo hivyo, niwezesheni. Kama ameweza kujizuia na anachukia mambo haya ya uchafu, haya mengine basi yanazungumzika. Kwa nini? Kwa maana anajiamini, kwa sababu moyo wake bado una nuru, bado zile aya na hadithi zitakuwa na wepesi wa kupenya kwenye moyo wake huyu. Hata kama hajui ya taalifu, nitamuanzisha mwenyewe. Lakini je, ushawahi kuona wapi mwanaume gani huyo atakayeambiwa bwana huyu binti amesoma mpaka majesteri au doktora, kasoma kweli kweli, kahifadhi msaafu na mitabu mingine yote ya dini, lakini ni mzinzi, kwenda zake, hakuna mtu ana habari naye. Sababu nikapate binti ambaye hata kama ni Mkristo nimsilimishe mwenyewe, lakini msafi, sio mwanamke aliyehifadhi na kuhifadhi, anaswali mpaka swala za usiku, lakini ni mzinzi, hakuna mwanaume ambaye atamgeukia. Ndo uone taathira mbaya ya zinaa, na uone namna ile hali ya kujichunga na zinaa, namna inavyomsafisha mtu hata kama hana dini, anakuwa na usafi fulani hivi kwenye macho na mioyo ya watu. Wangapi katika watu wameshawishika na mabinti wa Kristo wakawasilimisha wenyewe kwa kuambiwa tu bwana, ile familia bwana, alhamdulillah ni watu bwana, mambo hayo hawana kabisa. Qala al-allama Ibn Uthaymeen rahimahullah, al-Imam Ibn Uthaymeen na maneno mengine asema wakati anaelezea sababu za kuenea zinaa katika jamii akasema, a'dauna wa a'da'u dinina a'da'u shari'ati llahi, maadui zetu sisi Waislamu na maadui wa dini yetu, maadui wa sheria ya Uislamu, sheria ya Allah, yurakizuna al-yawma ala mas'alati an-nisa'i wa ikhtilatihinna birrijali wa musharakatihinna lirrijali fil a'mali. Maadui wa Uislamu na sheria ya Allah wanapupia sana, wanarakizi, wanapupia sana na kupigia kampeni jambo la kuwachanganya wanaume na wanawake katika kazi na maofisi, mashuleni na kadha, masokoni. Wanalihimiza jambo hili kupitia usawa, watu wote sawa na kadha, haki za mwanamke. Lengo lao ni kuwakusanya wanaume na wanawake kwenye maofisi, mashuleni na kwingineko. Akasema rahimahullah, yuriduna an yuqhimu almar'ata fi wadha'ifi rijali, wanakusudia kumpa mwanamke kile cheo cha mwanaume. Atadhiruna madha yahduthu? Ibn Uthaymeen anauliza, hivi mwajua nini kitakachotokea hapo? Wanawake na wanaume wakishachanganyikana maofisini, mashuleni, wapi, mwajua kitakachotokea? Kabla Ibn Uthaymeen hajataja jibu, nyinyi mwajua, wala asingetaja. Mwajua michanganyiko ya wanaume na wanawake mashuleni leo, mpaka serikali inashindwa kudhibiti mimba mashuleni, inashindwa. Wanakuja na sasa bora tuwagawie si vijiti ili wasipate mimba, kwa maana lile jambo la zinaa wameshanyanyua mikono, hawawezi kulizuia. Kwa hiyo bora sasa hata kama watafanya tuwagawie si madude gani, mapira gani sijui, ili wasipate maradhi na ujauzito. Haya, nyinyi kuzuia mmeshindwa kabisa, mpaka sasa mwawapa vifaa vya kuwazuia na ili wafanye, lakini wasiathirike.
Kwa nini? Baada ya kuwachanganya wanawake na wanaume katika mashule na maofisi mbalimbali. Ibn Uthaymeen anasema yahduthu mafsadatul ikhtilat, kitakachotokea hapo ni madhara ya kuchanganyika, wa mafsadatu zina wal fahishati, madhara uharibifu wa zinaa na uchafu ndio utakaotokea hapo. Sawaun fi zina al-aini au zina al-lisani au zina al-yadi au zina al-farj, ni sawasawa na zinaa ya macho. Akikaa mtu ofisini iliyochanganyika wanaume na lazima afanye zinaa, ni lazima. Hata kama sio kwa tupu yake, atafanya zinaa kwa macho, atamtizama mwanamke, kama ni mwanamke atamtizama mwanaume, zinaa ya macho hiyo kwa hadithi tuliyoisoma. Au zinaa ya masikio, zinaa ya ulimi, watazungumzishana hapo eti bosi na sekretari. Sekretari ni mwanamke, kavaa nguo, hana adabu hata kidogo, bosi yuko ndani. Akija bosi kadha wa kadha, analegeza sauti, ile ni zinaa ya ulimi. Kwa mafsada haya, kama ni mashuleni, utamwona mwalimu kijana barobaro hajaoa anamtumatuma sana binti fulani ambaye tayari kesha pevuka. Hakuna mtu mwingine wa kumtuma. Wewe kaletee chaki, wewe nenda ofisini kadha wa kadha, anastareheka anavyomwangalia. Na yule binti anavyomjibu ile sauti na kadha, anapata raha kweli kweli. Uzinzi mtupu. Ndio mwisho hayo sasa. Utasikia zinaa baina ya wanafunzi na walimu ishashindikana hata kudhibitika. Utaona mwalimu fulani kamtia binti mwanafunzi, watu washaona sasa hata jambo lenyewe ishakuwa la kawaida, bora tuyazungumze tu yaishe. Utasikia mwalimu kalipishwa chini kwa chini, huyo maisha yanaendelea, anaendelea na ualimu. Kwa maana ni jambo tayari halidhibitiki. Akasema kullu dhalika muhtamilun idha kanat almar'atu ma'a ar-rajuli fil wadhifa. Yote hayo yatasababishwa pale atakapokuwa mwanamke na mwanaume wapo katika ofisi moja wanafanya kazi. Al-Imam al-Allama Muhammad al-Amin al-Janki al-Mukhtar al-Shinqiti rahimahullahu ta'ala na maneno anasema la yasihu lil'aqili an yashukka fi anna ikhtilat al-jinsaini, haitakikanwi kwa mtu yeyote mwenye akili timamu kuwa na mashaka ya aina yoyote kwamba kwenye kuchanganyikana jinsia mbili, fi ghayati shababi, katika ujana uliokomaa, wa nadharati, au ule ujana wa uchanga, hata kama ni vijitoto ndio vishaanza kubalebalee, si form 1 si darasa la 7, ndio nadhara ya ujana ile, bado vidogo vidogo, au ni watu washakomaa kwenye ujana, wanachuo na kadhalika, wa husnihi, au ujana wakati na kati, form 3 hapo, form 4 si kadha, ujana ule wakati na kati. Aina zote hizi za kuchanganya watu hawa, annahu akbar wasilatin wa anjahu tariqin ila intishari wa fushuwi radhilati baina aljinsaini. Jambo hili ni njia kubwa sana ya kueneza uovu na uchafu baina ya jinsia hizi mbili. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, al-Imam Ibn Taymiyyah anasema waqad kana min sunnati nabiyyi, na hakika ilikuwa miongoni mwa sunna za mtume wa Allah, wa sunnati khulafaihi, na sunna za makhalifa wake ni nini? At-tamyizu baina ar-rijali wan-nisa'i, ni kuwatenganisha baina ya wanawake na wanaume. Hii ni sunna ya mtume sasa. Ijapokuwa Waislamu wa leo wameibakisha sunna hii misikitini tu. Msikitini tu tunasikia wanaume huku wanawake kule. Haya na mashuleni na maofisini, mahospitali. Mtume anafuatwa msikitini tu. Kwamba mkiingia tu msikitini ndio mwamsikia haya Muhammad sasa asemaje huku. Huko nje mwamsikiliza nani? Atu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika illa khizyun fil hayati dunya. Mbona mnafanyia kazi baadhi ya maandiko na mengine hamyafanyii kazi? Anaendelea rahimahullah Ibn Taymiyyah anasema lianna ikhtilata ahadin sinfaini bil akhari Sababu alfitnati, kwa sababu kuchanganyika baina ya jinsia mbili, jinsia moja na nyingine, ni sababu ya fitna. Farijalu idha ikhtalatu binnisai, wanaume wanapochanganyikana na wanawake. Sikiliza maneno ya ajabu ya Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema wanaume wanapochanganyika na wanawake, kana bimanzilati ikhtilati nari walhutabi, ni sawasawa na kuchanganya moto na kuni. Wewe unajua mwenyewe nini kitakachojiri hapo. Moto na kuni umechanganya, utaweza kuzuia kuni zisiwake? Amba naziweka hizi kuni hapo kwenye moto, lakini sitaki ziungue. Haiwezekani. Ushawachanganya watu, huwezi ukasema sasa haitakikani mfanye zinaa. Sasa si umewachanganya mwenyewe, yaani umetia kuni kwenye moto alafu hutaki ziungue. Tazikana vipi? Wewe subiria majivu tu hapo. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, al-Imam Ibn al-Qayyim anasema waliyul amri, kiongozi katika dola ya Kiislamu, yajibu alayhi an yamna'a ikhtilata ar-rijali bin-nisa. Katika mambo ya wajibu kwa kiongozi wa Kiislamu ni kuzuia mchanganyiko wa wanaume na wanawake. Fil aswaqi wal farahi, katika masoko na furaha mbalimbali, iwe ni maharusini au wapi, sehemu zote hizi, sio misikitini tu, takikana kuzuia michanganyiko hiyo. Wa majami'i rijali, na katika mikusanyiko ya wanaume. Wayajibu alayhi, tunamalizia, na ni wajibu juu ya mtawala huyo, man'u nisai min alkhuruji mutabarrijati mutajammilati, ni wajibu wa kiongozi kuzuia wanawake kutoka hali ya kuwa wamejipamba, kuzurura ovyo ovyo. Wa man'uhunna min athiyabi allati yakunna biha kasiyatin ariyatin, na ni wajibu wa kiongozi kuwazuia wanawake kuvaa nguo za hovyo hovyo. Wa man'uhunna min hadithi rijali, na ni wajibu wa kiongozi kuwazuia wanawake kuzungumza zungumza na wanaume. Lau kama tuna dola ya Kiislamu haifai kuzungumza, kamata weka ndani huko, katika sheria za dola ya Kiislamu. Fi turuqati, katika manjia. Wa man'u rijali min dhalika, na kuwazuia wanaume na hayo. Lengo ni nini? Kuzuia maharibiko ya jamii na dini. Zinaa si kwamba yaharibu dini tu, la, angalia hata jamii za kikafiri ambazo zimejiachia kwenye jambo hili, uone madhara yake. Maradhi ya zinaa yamewaenea, hata maendeleo hakuna kwa sababu ya uzinzi. Angalieni vijana wale ambao ni wachakarikaji wa kimaisha lakini ni wazinifu, kama wana maendeleo yoyote hakuna. Kama ni kusoma mashuleni, utasikia kisha anza tabia hizo tayari ndo mwanzo wa kufeli katika masomo yake. Kwa hiyo zinaa ina madhara makubwa. Falhadhar alhadhar, tahadhari tahadhari. Ewe mwanamke wa Kiislamu, lea familia yako katika mazingira ya sawa, mtii, muheshimu mumeo, baki naye. Mimi nishawahi kumsikia mwanamke anajisifu, alhamdulillah, anamkemea kijana wake, anamwona ameanza tabia za ajabu ajabu, anamwambia wewe, mimi hakuna mwanaume ninayemjua zaidi ya baba yako mpaka sasa hivi na miaka 60. Angalia sifa hiyo. Wewe unawajua wangapi? Mchafu mkubwa. Kwa hiyo huenda mambo yakawa ni sifa mbaya kabisa, lakini kule kujizuia, mtu akaonekana mshamba, hajaendelea, baadaye akishastirika ameolewa, inakuwa ni sifa, na moyo wake unakuwa na ukunjufu, anajua alhamdulillah, sijawahi kumwasi Allah kwenye jambo hili. Ndio maana huyu mama akajisifu, simjui mwanaume mwingine zaidi ya baba yako wewe. Wewe unafanya nini? Kwa hiyo hata wale mabinti ambao bado hawajaliendea jambo hili, na wanasihi watulizane. Wanaume wa kheri watakuja kupitia milango ya mbele, hawatapitia milango ya nyuma ya uchochoroni huko chooni huko. Hiyo milango ni milango ya kuwaharibu. Watapitia milango ya mbele kupitia kwa wazee wenu, kwa kaka zenu, kwa mashehe zenu. Alhamdulillah, utastirika na utaheshimika. Hayo mambo, hizo ladha utazipata mara mbili yake ukiwa huku unamwabudu Allah na unastareheka. Hizo mimba, hiyo mimba sio kwamba hao wazinzi hawaitaki, nyinyi mtakuwa mnaitafuta, na ikipatikana mnajisifu. Mkienda mkipima, ambia tayari ustadhi, bwana mke wako ni mjamzito, mnafurahi. Kwa nini? Mbona wengine wakaambia ni mjamzito anaanza kulia, Anza kufikiria sijui nimeze madonge gani niondoe. Kwa hiyo watu watulizane katika njia ya wasihadaike na ma TV, maredio, matangazo yenye kushawishi, mashuleni huko watu watahadhari, mikusanyiko hiyo, maigizo, watu watahadhari, masimu haya watu watahadhari nayo, yasije yakawaharibia akhira yao na dunia yao, yakawaharibia heshima zao baina ya jamii. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni saa 12 na dakika 3, kwa hiyo tutaishia hapa. Sisi nadhani pia kama tutakuwa na taarifa mlioipata, tupo mwishoni mwishoni mwa hii ziara yetu ambayo sisi tuliwasindikiza mashehe zetu Abu Umairi kutoka Zanzibar. Ama mimi naitwa Abul Mudhaffari, ni katika walimu wa markazi ya Nzega. Mimi nilikuwa msindikizaji tu, lakini pia nikapewa ratiba. Kwa hiyo alhamdulillah, muhimidi Allah tuyafanyie kazi haya na tumuombe Allah tuhifadhi. Subhanaka.